Ya marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi sasa imeanza kushika kasi licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wanaoongozwa na naibu wa rais William Ruto. Tayari kiongozi wa chama cha Thirdway Alliance Daktari Ekuru Aukot ameanzisha mkakati wa kukusanya sahihi ili za kushinikiza bunge kuitisha kura hiyo ya maoni, huku katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli akisema marekebisho ya katiba ni maswala ambayo ama ni swala ambalo haliwezi kuepukika. Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Mdahalo kuhusu marekebisho ya katiba umetifua vumbi, huku shinikizo zikiibuka kutoka kila pembe kutaka marekebisho kufanyiwa sheria za ngazi ya uongozi. Vuguvugu la wanasiasa waliobwagwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita wakiibua hoja ya iwapo Wakenya wamewakilishwa kupita kiasi kwenye ngazi za uongozi.
We are here today concerned about the structure, the size, and the performance of government. That is a national question today.
This country must change, and the eastern horizon is visible, and there is sun emerging, and you cannot hide the sun once it is out. Just like you cannot hide the moon when it is out. And you can never hide the truth. And the truth is, there is a question, and the answers must be sought.
Mabadiliko yatakayoathiri mfumo wa uongozi kama ilivyo sasa kwenye katiba ni sharti yafanyike kupitia kwa kura ya maamuzi. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi Francis Atwoli akipigia debe hoja ya kubadilisha katiba.
There shall be, not will, there shall be a referendum, whether you like it or not. Because there is no any government in the world that can carry its programs under the current constitution of Kenya. This is the most expensive constitution for any government to implement its project.
Swala la kufanyia mageuzi katiba limekuwa donda ndugu, ikiibua vuta ni kuvute kati ya wadau wa ngazi ya juu ya uongozi, hususan naibu rais William Ruto na kiongozi wa upinzani NASA Raila Odinga. Ruto akipinga juhudi hizo, naye Raila Odinga akisema ni sharti mabadiliko yafanyike.
We want to address ethnic antagonism in our country. We all appreciate that we have several countries in one today in Kenya.
Hapana, hii watu wawache mchezo nani. Hii Kenya ni ya Wakenya wengi, sio watu watatu hapo wanatupatia lecture kila siku, pindua hii, pindua hii, rekebisha ile, rudisha hii. Ala, kwani sisi hatuna kazi ingine ya kufanya na Wakenya hao wengine wanangojea?
Tayari kinara wa muungano wa Thirdway Ekuru Aukot ameanzisha mchakato wa kukusanya sahihi za Wakenya milioni 1 ili kuanzisha mchakato huo, na leo amekutana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati. Jeff Kirui, KTN News.